Hii habari sio ya kuikosa wewe kama mwanamichezo na mwanahabari na mfuatiliaji wa mpira hapa Tanzania lakini na wa nje kuhusu swala la kufanyiwa fujo Yanga African hotelini toka walivyotua pale nchini Algeria ambapo wanaenda kukipiga fainali ya mwisho dakika 90 za mwisho wakicheza na USM na Alger huku wakiwa nyuma ya mabao mawili. Leo tuko na mmoja kati ya mchambuzi ambaye anaweza kaelezea hii situation kwa wachezaji ikitokea hali kama hii, wachezaji wanafanyiwa fujo hotelini, fataki wanaenda mazoezini, wakirudi wanasindikizwa na mafataki. Hii ni mbinu ambayo ya kuwatoa kisaikolojia wachezaji au la, wachezaji watakuwa katika hali gani katika kuelekea mchezo huu ambao tunaenda kupigwa leo majira ya saa 2 usiku kwa masaa ya Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Bana safi, mambo yanaendaje?
Safi, naona jana mpaka Kapteni Mwamnyeto anaenda anaangalia kwanza hali ya uwanja kabla ya kuwaita wachezaji wenzake kufanya mazoezi pale, anaona anakagua, anaona hali ya uwanja safi, ndio anafanya mazoezi. Wanakuwa hawauamini uwanja ambao wanaochezea fainali. Unafikiri CAF wanafanya sahihi kwa Yanga kufanyiwa fujo toka walivyotua airport?
Hiyo ni kawaida katika hizo falme za Kiarabu. Huwa falme za Kiarabu timu zao nyingi huwa zina protocol hizo za kuwatoa watu nje ya mchezo. Na hiyo imekuwa ni kawaida yao, sio tu nje ya mchezo wao kuwatoa watu, ila hata wachezaji wao wenyewe ni wana historia hivyo ya kwamba wakiwa hata ndani ya uwanja huwa watoa sana wapinzani wao nje ya mchezo, na hata refa wakimfuata na kumharasi ili mradi wao waonekane kwamba nini wanatenda haki. Hilo jambo tumeliona leo asubuhi na ni kweli jana Yanga walifanyiwa vurugu sana, na wakirudi mazoezini wale jamaa system yao ni kuwafanyia vurugu. Hicho ni kitendo ambacho kinawatoa mchezoni na si kitendo kizuri, kwa sababu ukiangalia mara kwanza ilianza katika uwanja ambao ni habari yao ya kuwasha mamoshi yale, CAF akakataza. Na pia naomba CAF jambo hili pia likataze, kwa sababu nao pia Yanga wao wanachopaswa wasi concentrate na vitu vya mashabiki, kwa sababu mashabiki wale ni kawaida. Hata ASEC Mimosas walivyoenda walifanywa tamaduni hivyo hivyo, mwisho wa siku na hisi walitoka mchezoni wakapigwa bao 2. Kwa hiyo wao Yanga waende kwenye focus yao, wasiwasikilize na wawe na moyo ambao tunaenda kupambana. Haya masuala haya mengine ni ya nje ya uwanja. Ukiingia ndani ya uwanja ni jasho na damu, dakika 90.
Ndio ukiangalia ilishia kutokea hiki kitendo hivyo hivyo, Yanga Africa ni wale waliwasha moto katika mchezo fulani hivi wa mashindano haya haya, CAF akawatoza faini. Waarabu kule pia wanafanya hicho kitendo vile vile, tena wanafanya wakiwa nje ya mchezo, yani kabla ya kuingia uwanjani. Unafikiri CAF wanabidi wachukue hatua gani ili kuwalinda timu ambazo zinaenda kucheza katika nchi za Kiarabu? Maana unaonekana kama nchi za Kiarabu hivi uongozi na CAF pia wanashindwa kudhibiti katika masuala haya ya kupiga baruti.
Ni kweli ukiangalia Yanga alitozwa faini. Nakumbuka ni mechi na alikuwa anacheza na nini wale wanaitwa katika kundi la umoja wale Monastir, US Monastir, kitu kama hicho. Walipiga nini yale mabaruti na nini, baadaye wakatozwa faini. Na sio kwa hao tu, hata Wydad pia walikatazwa kipindi mechi na Simba, wakatozwa, wakaambiwa waache kabisa mambo kuwasha moto. Na walipofika hata kwa hawakufanya jambo hilo. Hiyo ni kawaida, na CAF walikiona kitu hicho ambacho ni kitendo sio kitendo kizuri. Sijajua kwa upande wa hiyo ya US Alger kwamba itahukumiwa vipi, kwa sababu hata ukiangalia lile ni jambo ambalo limefanywa nje ya uwanja, na sidhani kwamba kwa upande mmoja au mwingine CAF watahusika na jambo hilo. Huwa CAF wanahusika sana na vitendo ambavyo vinavyofanywa ndani ya uwanja, lakini sio vya nje ya uwanja. Vile nje ya uwanja kupigana mabaruti na nini, ile ni tamaduni zao za Waarabu wanapenda kufanya. Kwa hiyo sijajua kwa upande huu wa CAF watalihukumu vipi, ila si jambo zuri kwa kwenye tasnia letu ya mpira wa Afrika. Ila kwa ndani ya uwanja kitendo hicho kama kikiendelea kufanyika, hapo ndo itadhihirika kwamba hilo jambo si zuri na Wale wanapaswa wafanyaje? Wapigwe faini kama Yanga walivyofanyiwa. Kwa hiyo wao Yanga tu wajiandae kwa vyovyote, wajiandae kwa fitna ya kuwekwa nje ya uwanja. Unaweza wakacheleweshwa pia kwa sababu mechi kimajira ya kwetu ni saa 4 usiku, kimajira kwao ndo saa 2 kamili za usiku huko ni Isha. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri kwa ajili ya changamoto zozote ambazo zitakazotokea uwanjani ili waweze kupambana dakika 90, waweze kujikwamua ili wapate nini? Wapate kutwaa hilo kombe la shirikisho. Bila hivyo wakitoka kwenye concentration watajikuta wanachukua 4, alafu dhamiri na lengo la kwenda kule likawa lipo, ikawa tunaaibika na kupata aibu wa Tanzania na kufedheka.
Unavyoiona Yanga hii inaelekea katika mchezo wa fainali wakiwakosa wachezaji wao baadhi, na taarifa za asubuhi watu wameona Fiston Mayele akiwa amefungwa bandage anafanya mazoezi, wakawa watu wana wasiwasi kweli, lakini kama tunavyojua taarifa ya Khalid Aucho katika mchezo huu pia ataukosa. Unafikiri Yanga inaweza ikaenda kutoa ubingwa huu wa shirikisho?
Yeah, of course ukiangalia ni mapengo makubwa, na pia kwa upande wa Fiston Mayele sidhani kama ripoti moja kwa moja imetoka kwamba ni mgonjwa, lakini hiyo pia inaweza ikawa ni jambo la kuwashtua watu tu, kuwaweka watu attention, alafu baadaye unafanywa kitu surprise ambacho hawato kija kuamini. Lakini siamini kama Mayele amepata labda injury hiyo kubwa tu, bandage labda ni maumivu tu madogo madogo, kwa sababu si unajua mambo ya mipira na mazoezi, lakini bado hatujapata ripoti kamili. Ripoti kamili tukiipata baadaye tutadhihirisha, lakini kwa upande wa Khalid Aucho, Khalid Aucho na kadi ambazo zinazomfanya asiweze kushiriki nini fainali hizi mbili. Ndio maana unakuta pengo lake linaonekana. Hata mechi ya kwanza kulionekana pengo kubwa la Khalid Aucho kuto kuzibika pale katika dakika 90 za pale Lupaso. Kwa hiyo wao Yanga wanachotakiwa tu wabadilishe mbinu zao nyingine na wacheze kwa attention, kwa sababu wale watu wanacheza sana na akili, kwa sababu zile block zao wanazozifanya wanakuachia wewe ucheze mpira, ila wana block zao wanaziweka huku nyuma na wanaacha watu ambao wa nini wakasi wa mwendo ambao wanacheza counter attack. Na ukiangalia hata magoli tuliyofungwa, goli la pili tulizubaa tu kidogo kwa pigwa counter attack ikachezeka pale, bado hatujajipanga vizuri, tumepigwa mtu wa pili. Na goli la kwanza ile ni set pieces ambayo ni faulu ilipigwa, ile ngoma imepigwa kichwa moja kwa moja. Kwa hiyo yani tuangalie, kwa sababu wale ni warefu warefu, na ukiangalia pia wanatumia sana zile winga zao ambazo zinaenda mbio. Kwa hiyo sisi hata tukifunguka tuwe makini, kwa sababu wao wamejitahidi kuziba ile mianya yetu, kwa sababu Musonda atembei, Kisinda atembei, na hawa watu ikiwa atembei inakuwa ni shida sana mashambulizi kufanyika mbele, inamuia Fiston Mayele aje katikati kuja kufuata mipira. Na ukiangalia hilo jambo ni jambo ambalo Fiston Mayele akija katikati kuja kufuata mpira inakuwa anapunguza big gap la nini la ushambuliaji, na hawa kina Musonda lazima arudi nyuma. Na hata ukiangalia hivi katika hata mechi ya Simba waliwin hivyo hivyo, ndio maana siku zile walishinda, kwa sababu ilikuwa Fiston nini Kisinda atembei na wala Musonda atembei. Kwa hiyo pale katikati Sure Boy ubunifu wake ni mzuri, lakini ana zile pasi ambazo ziko za kuchana njia kama Aucho anazozipiga au ule ukabaji wa nguvu ambao wa kupeleka nini mashambulizi mbele. Ndio maana unakuta mechi ya kwanza kidogo kulikuwa na shida, mechi ya pili wakiwezekana waweze kujiimarisha kwenye safu hiyo, na imani watapata matokeo mazuri.
Tukija katika swala la kadi, ukifika katika michezo ya fainali, kuna fainali moja ilifanyika Liverpool ya Ulaya huko Liverpool na Real Madrid. Madrid akaweza kuchukua kombe, lakini kuna mchezaji ambaye alikuwa na kadi mbili lakini akaruhusiwa kucheza katika fainali hii. Tukishaingia katika final, mchezo wa fainali unabidi waruhusu wachezaji wote kucheza, lakini CAF wameshindwa kuiweka hiyo sheria, wamezirudisha zile sheria za zamani. Unafikiri kwa upande wa sheria na CAF kiujumla, unafikiri kuna timu ambazo wanazifavor kiujumla ili kuweza kuchukua kombe hili la Afrika, au kuna timu zingine baadhi ndo zinaongoza nchi zinashika zinaongoza ni uongozi wa CAF pale, ndio maana wanashindwa kufanya maamuzi mengine?
Of course hakuna cha kufeva kwa sababu hata mchezaji wa USM Alger, yule mchezaji wa utegemezi angepata hiyo kadi na imani pia singe. Wachezaji wengine wanaruhusiwa wote wacheze ili ile kadi zinakuwa kama zimefutwa, lakini kisheria kwetu hilo alipo. Ndio maana imetokea kwamba Khalid Aucho akakaa nje kuweza kufanikiwa kucheza mechi nyingine. Sasa Hii Afrika hii CAF inapaswa ibadili na ijikite katika zile sheria ambazo zinaweza kufavor timu zote mbili ikifika katika hatua ile finali. Kwa hiyo wao wanapaswa tu wa update zile sheria zao, waweke sheria ambazo baadaye zitakuja kuwa favor. Ndo kama hii sheria mpya ambayo leo ya kufavor watu kwamba finali zicheze mbili. Tunavyojua finali inachezwaga moja ambayo ni inatafutwa nchi yoyote, kama ni Gaboni, ni Costa do Marfil, kama ni Portugizi, umeona inachezwa ile nini ile finali. Lakini kwamba sisi kwetu sasa hivi tumeona kwamba kutokana na hali yetu ya Afrika si nzuri kipato, wachezaji watashindwa kwenda kushuhudia finali, ndio maana wakaweka home and away. Hiyo ni hatua nzuri iliyopigwa katika soka letu, na pia wanapaswa wafanyaje waongeze tena hiyo nini ufanisi wa update tena sheria nyingine. Na imani kwenye next season hii sheria ambayo mtu kama ana kadi anaweza kaachiwa na akaendelea kucheza.
Unafikiri leo ni kikosi gani ambacho akianza Profesa Nabi anaweza akapata matokeo mazuri ya fainali au kufika sehemu nzuri anaweza akachukua ile kombe?
Kikosi mimi nitamshauri tu kwa kikosi changu mimi, Diarra kama kawaida akae pale mlangoni. Ila pembeni kule asianze na Joma Shabani. Kama kawaida aanze na Dickson Job, Ibrahim Bacca na Mnondo Mwamnyeto Solex, na pembeni huku amweke Lomalisa Mutambala. Lomalisa asianze nje ili wazidi kupeleka nini? Kupeleka mashambulizi ya fast. Na pale chini kwa sababu Walid Aucho yupo na tukisema tumweke Gift Mauya, ni mkabaji mzuri lakini kidogo slow yake ya game itakuwa ni tofauti. Kama atamweka huyo Zawadi Mauya, basi hakikishie Mudathiri haya yupo kati ya Sure Boy atakaa nje hapo au nani mmoja hapo, yani Sure Boy au Aziz Ki. Kwa hiyo mimi naona pale chini aanze hata na nani na Zawadi Mauya atamfavor katika nini? Katika ukabaji wa pale chini, kwa sababu wingi viungo vyake wale sio wakabaji, na pale juu akimweka Mudathiri na akaanza pale Fiston Kalala Mayele, winga huku kama kawaida Kennedy Musonda, na muongeze Clement Mzize. Atamuofa kwa sababu ni mchezaji bado kijana na nguvu na ana kasi. Atamuofa vitu vingi, na pale katikati pale amweke tanani huyu nini huyu Mudathiri haya kama nishamtaja anamuweke pale juu. Na namba 10 pale pale mmoja sasa pale kati ya kati Mudathiri pande juu pale kukae nani huyu Bangala, yani Kibangala Litombe. Yocheze double pivot na nani na Zawadi Mauya, ili pale mmoja asoge mbele pale nani Mudathiri awe anacheza kama namba 10, alafu pale akae Fiston Kalala Mayele kule Mzize huko pembeni Kennedy Musonda. Na imani kikosi hicho kitaweza kubadilisha matokeo na kubadilisha hali ya mchezo.
Ndio, hiko ni kikosi cha Yanga African ambacho kimepangwa na mchambuzi wetu anafahamika kama Lauzinho katika mchezo huu wa fainali ambao utaenda kupigwa pale nchini Algeria katika majira ya saa 4. Bwana, usisahau kuacha komenti yako, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kipindi ambapo tunapoposti.